Yeye amesema asilimia zaidi ya 90 yeye nyimbo zote hit song za Bongo ametengeneza yeye.
Naweza kukubaliana naye, sawa bana, lakini si ndo bana, S2kizzy ndo bingwa kusample beat, unajua swala hilo? Kama sio yeye, basi msanii anamwambia nataka hii beat tupite nayo. Ushanielewa? Umeshamfuatilia S2kizzy wewe?
Ya, namfuatilia.
Eh?
Namfuatilia.
Eh?
Namfuatilia.
Hivi unamjua Mika Mwamba?
Mika Mwamba ya.
Eh. Unajua kina Master J?
Nafahamu.
Eh? Unaona kina Prifa Kimajani? Eh?
Ya.
Oya. Hao ndo maproducer. Hawa toka waanze muziki hawajawahi kusample beat ya. Wewe msanii ukienda pale kutaka beat ya kusample na kwamba utaniharibia biashara yangu. Nenda kwenye mastudio na ajabu ajabu. Hapa mimi nagonga mimi kama mimi kavu ya kwangu mimi, tuondoke. Kama una uwezo. Una uwezo hata kuchukua chukua beat za watu mradi zigonge gonge ngenge ngenge nga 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 ngenge ngenge bado watu wacheze beat kuliko kuimba. No. Nenda kwa watoto wadogo. Sawa. Lakini hawezi kuchukua namba moja hata siku hii. Bado anatakiwa pambane. S2kizzy ni bado underground kuna beat. Hawezi kujiweka juu kama watu wengine. No. Bado ni mzuri, ni mtamu, lakini wasanii wanamharibia brand yake kwa sababu wasanii wengi wanaenda kwa S2kizzy kwa sababu S2kizzy mtaalamu wa kugonga beat za kusample. Na wasanii ndio wanamwambia nataka beat nipite nayo. Lakini S2kizzy sidhani kama bana hii beat pita nayo. Kwa sababu sasa najua hii beat ya Nigeria, hii beat ya South Africa, hii beat ya Kenya hawezi kukupa pita nayo. Sawa, ila wasanii ndio wanalazimisha. Bana yeye anataka beat hii, atafanyaje? Anataka hela. Twende tuondoke.
Lakini Roma alimtetea akasema kwamba hata huko zamani hao kina Majani kina nani zilikuwepo bado biti za kusample zilikuwepo na hivyo vitu kama hivyo. Kwa huu ni wakati wake S2kizzy, tumpe maua yake.
Wewe Prifaki Majani lina misample beat? Ni beat.
Roma huyo anasema.
Roma ni nani sasa?
Roma Mkatoliki msanii.
Roma mimi namuona kama mkimbizi kwa sababu amekimbia nchi yake ameenda Ulaya. Usinitajie huyo mtu. Tunazungumzia watu waliokuwepo kwa Mama Kizimkazi Dar es Salaam au Tanzania. Sawa. Huyo mimi kwangu kama mkimbizi, kakimbia kwao au sio bana, kapitiliza kwao. Kwa hiyo hana mada kutuambia sisi. Adondoke hapa atoe hizo mada zake. Asiwe kama Mange Kimange. Kwa hiyo hana mpya kwangu mimi Roma.
Yeah.
Ila bado nitaendelea kuongea ukweli. Kama wasanii wanamwambia S2kizzy ya sample beat, basi S2kizzy mwenyewe ana sample beat kwa hapo wasanii. Kwa hiyo Roma aache uongo. Anataka mziki, anataka aongee aje Tanzania. Mbona amekimbia hapa? Kakimbia nini? Tongwe Record mbona amemwacha hapa? Mbona hajaondoka naye? Roma atakiwa tulie, mshoni umeingia. Akae huko kwa tuache sana Dar es Salaam yetu, tunapumua, tunakula raha vizuri kabisa, tuko na Mama Kizimkazi. Nikwambie kitu.
Yeah.
Nyimbo ya huyu sijui kwa Masava, mimi kwangu mimi bado.
Bado haijafikia.
Yes. Piano tunasikia kila siku zinagonga gonga siku mbili tatu, wiki mbili, wiki tatu, mwezi.
Mpaka apige solo ya kwake mwenyewe bila kushirikiana.
Apige yeye. Asimame piano la kwake yeye. Alafu na washauri wasanii, chukua beat la piano, lakini imba bongo flavor. Lazima upite. Kwani Ticha Konde kwa nyinyi na heshima mpaka sasa hivi? Likipigwa Ticha Konde hapa balaa tunakimbiana hapo. Beat imeshiba, alafu mwamba anaongea kibongo flavor, alafu atumii nguvu. Maneno yenyewe yanatoka tu. Sawa?
Taratibu.
Piano maneno yanatoka tu yenyewe kama mate. Sio mpaka utumie nguvu kama una hip hop, ndio iko Masava. Nguvu nyingi.
Okay, kwa hiyo katika issue za hivi karibuni hapa zilizuka story nyingi sana ikiwemo na hiyo ya Diamond na Harmonize mara baada ya Diamond kuzungumza maneno mengi kuhusiana na kuwaunganisha watu ambao wamewatoa akiwemo Harmonize, Mavoko na wengine wote ambao wamepita katika mikono yake kuweza kufanya show ya pamoja, show kubwa, wakatupiana maneno pale nini design kama mwisho wa siku Diamond akamwaga manyanga akasema bwana wewe ndio mkuu bwana, mimi nimeshindwa.
Maana yake aache shobo, si ameanza kumchokoza yeye. Wewe umemlipisha milioni 600, alafu bado unataka aje kukusupport kuna show zako. Wewe ungekubali?
Lakini ukweli si amemtoa
Wewe ungekubali, lakini nini? Ukweli ni kwamba hamna leo mtu mwenzake ile biashara bana, wewe vipi babu? Ile ni biashara. Sawa? Tumewekeza biashara, mwisho wa siku kila mmoja amechukua chake. Nani amemtoa mwenzie?
Diamond, amemtambulisha kwenye
Ile ni biashara. Aliyemtoa Diamond hao akina Zuchu hao, sawa bana, Mbosso Diamond hajamtoa. Akina Lava Lava sawa. Rayvanny sawa. Harmonize hajamtoa. No, Rayvanny hajamtoa wala Harmonize hajamtoa kwa sababu ile ilikuwa biashara. Unajua biashara? Hatuwezi kupata kampuni bila hisa. Sawa? Yaani wenye hisa ndo matajiri. Wewe utabaki kuwa na leseni ya kampuni yako tu. Wakiondoka unafilisika. Sawa? Maana yake ni biashara, wanategemeana. Umenyelewa sijui?
yeah.
Kama vile Bakhresa au Azamu au GSM, Mo nini nini, hawezi kupatikana Bakhresa au Azamu bila hisa.
Hawezi kupatikana GSM bila hisa. Hawezi kupatikana Mo bila hisa. Sababu kampuni zinahitaji hisa. Watu wanawekeza. Mwisho wa siku mtu akiondoka chake anakupa chako, anaondoka chake. Wote pale mmetegemeana. Yeye kama angetaka Harmonize amemtoa, amemsaidia, asingemlipisha milioni 600. Na kwa nini umlipishe milioni 600 alafu anataka kuondoka utaki kumpa haki zake? Huyu yuko sahihi? Sawa, tufanye blaza. Sawa, tufanye faza. Kwa nini ukitaka kutoka na haki zangu na nimekulipa lako? Maana yake akitaka kumuua njaa mtoto wa watu, si ndio? Ashachukua la CRDB, ashachukua la Sayona, ashachukua la sigara, ameaminika tu kwa sababu ya mzee Pombe Magufuli, Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Alafu sasa hivi useme eti ya familia wajukuu tupige show miaka 15 kwa pamoja. Iko kitu hakiwezekani. Kamwaga mboga tumemwaga ugali. Hivyo.
Okay, kwa hiyo sasa issue inaonekana kama vile sasa hivi imeenda kifamilia zaidi. Zuchu naye anaonekana na muattack Harmonize, beef ikaenda mpaka kwa Poshi.
Zuchu atakiwa apambane na penzi lake. Vitu vizito vinavyopigwa ndio povu ambaye anakuja kumletea Harmonize. Harmonize kafanya nini sasa? Harmonize kuna Poshy Queen. Sawa. Yeye anatakiwa akubali na vitu vizito vinavyogongwa na mtu wake. Sawa. Harmonize yuko busy na Poshy Queen. Na yeye busy na mpenzi wake Diamond. Diamond mwenyewe kasaliti amri. Huyu kuku ni nani? Mpenzi wake ambaye ni baba yake ambaye ni bosi wake kanyoosha mikono juu. Zuchu ni nani? Huyu Zuchu ana nafasi gani? Ana kitu gani?
Zuchu anasema Harmonize hana hiti hapa mjini.
Ah, yeye ana kitu gani? Toka umeanza kumjua Zuchu, toka aanze kutoa muziki, wewe ushaona Zuchu ameandaa show wapi? Nijibu.
Sio yeye mwenyewe kama mwenyewe.
Ndio, tukasema Zuchu leo Jumamosi tunaenda kwenye show ya Zuchu Mlimani City. Wapi?
Kwa uzinduzi wake labda.
Au tunaenda kwenye show uzinduzi wa nini? Yeye si msanii mkubwa anasema ana hiti nyingi. Wapi kaandaa show? Unaweza kuwa na kumbukumbu?
Hapana.
Usinitajia Zanzibar. Ya Zanzibar sio show ile. Zanzibar huwezi kupiga show. Zanzibar kuna mila na desturi. Huwezi kujiachia kule kupiga show. Sawa? Kule unaenda kutumbuiza tu. Umesoma? Wapi Zuchu ameandaa show? Unaweza kunijibu? Toka aanze kutoa mziki wake. Atufanye Zuchu na hiti nyingi. Wapi ameandaa show? Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, wapi? Tukasema Zuchu amekiamsha balaa na nusu kama anavyoamshaga Diamond au Harmonize na kina Nandy. Nandy ameshaamsha mapopo, tunajua kabisa Nandy ana balaa zito. Zuchu wapi kaandaa show? Nandy aliandaa tour zake na kaondoka na kijiji.
Nandy Festival
Haya Zuchu Festival iko lini? Zeja anaingia kwenye matamasha ya Wasafi tu kwenda kuonekana na yeye. Lini ameandaa Zuchu show? Kwa atakiwa kwanza anatakiwa ajitambue. Anaongea kitu gani na anafanya kitu gani? Ni vitu vile tofauti. Yaani Zuchu na Harmonize ni vitu vile tofauti. Zuchu anacheza barabara moja na Diamond. Nani? Harmonize. Sawa. Zuchu kwa Diamond ni mpenzi. Sawa bana. Kaa ugombana na kina Lavalava na kina Mbosso hao. Umeelewa? Wewe unagombana dude jeusi ambaye babako mwenyewe ameshindwa. Why? Umeelewa sijui? Mwambie mwenyewe kamshindwa Harmonize. Yeye ni nani? Zuchu ameandaa tamasha lini au show? Tukasema jamani, usiku wa leo usiku wa Zuchu. Ana balaa na nusu, kiingilio milioni 1 kwenda mbele au 50,000 kwenda mbele. Wapi?
ilikuwa nakumbuka kwenye utambulisho wake akiwa
Umesema utamimi nasema show. Utambulisho maana yake sio anakuja kuanza kazi. Show. Leo tuna balaa na nusu, yani media zote waandishi wote mnatikisika, content ndio ziko huko. Wapi? Hana show wala kijishow. Sawa? Alafu naanza kubishana Harmonize anapiga matua Marekani huko anajaza na kijiji. Wewe umeenda Marekani umechezea umemtukana shabiki. Tusi kubwa nakumbuka. Alimtukana shabiki. Tena tusi kubwa ambalo yeye mwenyewe ametokea hapo hapo. Tusi kubwa mno. Ila nyinyi waandishi mkamkileta mnapiga piga wino kidogo kwa sababu ni kali. Sasa wewe umechezea, mashabiki wanakushauri, wewe unawatukana. Rudi Dar es Salaam uende kupiga show Wasafi Festival. Ai, hizo ndio show za kwako wewe. Lakini kuandaa show leo nenda Kigoma au Mwanza au Mtwara naenda kuondoka na kijiji. Lini? Kaenda Mbeya lini? Tanga lini? Kigoma lini? Dodoma lini? Mwanza lini? Hajaandaa show Zuchu. Ana huo uwezo na mwambie nalijua hilo swala.
kuna wadau waliingilia kati ili wakasema hilo swala la kusema Posh Queen, Zuchu amesema kwamba Posh Queen.